Mtazamaji, ni makala ambayo utarudia tena katika vipindi vijavyo vya Zilizala Viwanjani kuhusiana na mashindano ya GP Karting muda mzima, kuhusiana na mashindano jinsi yanavyoanza, yanavyoendelea katika nchi ya Kenya, maanake husaidia sana kukuza talanta katika michezo ya uendeshaji magari hasa langalanga nchini Kenya. Lakini hivi sasa kama nilivyokuambia awali, tunao wageni ndani ya studio kuhusiana na mashindano ya kandanda ya Amani Kibera ama Kibera Amani Tournament ambayo yalikamilika hivi majuzi. Bwana Paul Ben Ouko, jina linanipotea.
Naam. Naona unanibandika jina.
Na nimekubandika. Na Nancy pia niko naye Bwana Idi ndani ya studio na washindi mbalimbali kutoka timu ambazo ziliweza kuwakilishwa katika mashindano hayo. Timu zaidi ya 70 ulisema zilikuwa katika mashindano.
Zilikuwa timu 79. Naam.
Na kina nani waliweza kushinda mashindano hayo?
Kulikuwa na Maren ambao waliweza kuchukua under 17. Kukawa na Kibera Girls Soccer ambao waliweza kuchukua kwa wanadada Open. Amani Queens ambao pia waliweza kuchukua kwa wanadada wa chini ya umri wa miaka 16, na Olympic Talented ambao walichukua kwa wale senior boys, na ligi ndogo ambao waliweza kuchukua kwa upande wa umri wa miaka 13 na chini.
Watu wa Kibera walichukuliaje mashindano hayo kuja? Manake nakumbuka mashabiki walikuwa wanapiga simu hapa kuulizia michuano itakuwa katika viwanja gani. Walichukuliaje mashabiki? Walifurika kuweza kutazama mechi?
Walifurahia sana manake kulikuwa na mashabiki wengi ambao waliweza kuja pale, sio siku ya fainali peke yake, bali wakati michezo zilikuwa zikiendelea kule Undugu, kule Woodley, kule ligi ndogo na pale Olympic. Na pia mwaka huu kwa mara ya kwanza kabisa tuliweza kuwa na mkufunzi mkuu wa timu ya taifa ya Kenya, Bwana Stanley Okumbi, ambayo pia aliweza kuja pale na akaona vipaji, kweli tuna vipaji pale chini.
Naam. Kumbe. Nancy, tukizungumzia upande wa wanawake, manake mbali na kuwa ni mwamuzi pia ulikuwa unasaidia katika kukuza soka ya kina dada. Unasemaje kuhusiana na, unahisi vipi vile ulitoa mchango wako katika kusaidia mbali na Amani pia kusaidia kukuza soka ya kina dada?
Mchango wangu kutoka katika hiyo tournament ya Amani ulikuwa mzuri sana kwa sababu nilifurahia. Pale mtaani huwezi pata wasichana kama mimi wanakuja kurefisha mpira wa kandanda. Ni vigumu sana.
Naam.
Naam.
Na Idi, katika hali ya ukufunzi unaonaje talanta zipo si katika eneo la Kibera pekee bali Kenya nzima? Manake niliona mpaka timu kutoka Migadini ilikuja, talanta zipo?
Kusema kweli talanta zipo, na jambo moja ambalo our federation inafanya, kama sasa kuna league za under 13s ambazo zinaendelea, na hii federation ambayo imeingia inatusaidia sana kwa sababu katika hizi leagues na tournament ambayo Amani Kibera inaandaa inaweza kukuza hivi vipaji, na tunafurahia sana tukiwa na michuano kama haya. Tunaona vijana wanapambana, hamna vita, sababu lengo la michuano hayo ni ukabila ni ujinga, na vijana pia wanafunzwa. So wakati ambapo tunakuja pamoja, timu kama ligi ndogo, timu za Kibera, tunaona kuna umoja kwenye michuano hayo.
Naam. Mbali na soka Bwana Ben, manake tuliona wiki mbili zilizopita kulikuwa na mashindano ya urembo katika eneo la Kibera ambapo pengine ilikuwa ni kustajabisha watu wa Kibera, manake hawajazoea mambo kama hayo.
Naam.
Kulikuwa na shughuli nyingine zozote kando na soka ambazo mlishughulikia?
Naam, tulikuwa na zile shughuli za VCT ambapo pia vijana wetu waliweza kuelimishwa jinsi ya kuweza kujikinga na ugonjwa pengine kushika virusi vya ukimwi. Na pia tuliweza kuwa na yale mafunzo ya kuweza kuacha mihadarati na jinsi ya wale wakufunzi kuweza kujua wale wachezaji wao wakianza kutumia zile mihadarati na mambo kama hayo.
Naam, na kuhusiana na timu ambazo zimeshiriki pengine mwaka ujao yalikuwa ni makala ya 9. Mwaka ujao kuna mpango wengine pengine wa kuzidisha zaidi ama?
Yalikuwa makala ya 9. Mwaka ujao tutakuwa tunasherehekea miaka 10 ya Amani Kibera na pia Amani Kibera Tournament.
Naam.
Na tunatarajia kwamba ataweza kuwa kubwa zaidi.
Naam.
Naam.
Kwa kina dada pia, manake wewe ndio dada uko hapa, yupo pia mwanadada pale ambapo alicheza soka. Tuliona Harambee Starlets walikuwa Cameroon, japo matokeo yao kwa mazuri, lakini waliweza kuiwakilisha nchi katika dimba la taifa bingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza na walijizatiti ipasavyo. Je, unaona mbele katika soka ya kina dada tunaenda mahali?
Naam, katika soka ya kina dada naona tukiendelea mbele. Coach wetu Steven Okumbi anafaa kuja huku mtaani akuze vipaji ambavyo vinakuja kwa hawa wadogo wetu. Kwa sababu hawa wadogo pia ndio wanacheza sana. Sasa ukiangalia hao starlet, ukiangalia wale wanacheza ni wale walicheza kitambo. Lakini sasa akikuja arudi kwa hawa wadogo hapa mtaani, Tutaenda mahali.
Naam.
Naam.
Ili kama coach, kulikuwa na changamoto gani katika mashindano hayo na pia kuleta timu pamoja?
Ukiangalia timu ambazo zilikuwa katika hii michuano 79, na kila timu ilikuwa inataka kuwa mshindi, na makoch kila mtu alikuwa amejitolea, walipambana, wengi waliumia, lakini mwishowe kulikuwa na washindi. But ile changamoto zaidi ambayo tunapata kama makoch, unapata ni kuna makoch wanatamani sana kuwa na hawa vijana, lakini hawajapitia darasa, hawajafunzwa jinsi ambavyo wanaweza kuja kukuza hizi vipawa. So hawa makoch wakisaidiwa, tukuwe na a lot of courses, itaweza kusaidia hizi timu.
Naam. Kama kozi ambayo inaendelea hivi sasa ya vijana ama makoch 50 kutoka klabu ya Arsenal inaendelea, ni jambo ambalo linasaidia sana ili kukuza ubunifu wa wakufunzi wetu. Na pia tunao kijana ambaye pengine ni miongoni mwa vijana, namuona ana medali pale, hataki hata kuivua. Unaweza tuambia pengine wewe ni mshambuliaji eh?
Ni midfielder.
Midfielder wa nguvu. Cesc Fabregas.
N'Golo Kante.
N'Golo Kante, mashindano yalikuwa vipi na ulifurahia vipi mashindano haya?
Shindano lilikuwa poa, kwanza tunafurahia makocha wetu. Walitu nini, tulijitayarisha vizuri.
Naam. Inaonekana mpole pia kama N'Golo Kante, lakini maneno yako unayafanya uwanjani.
Yeah.
Washindi walikuwa wangapi na vitu gani ambavyo vilipeana kwa washindi mbali na mataji ambayo tunaona hapa?
Kila mtu alikuwa mshindi, manake la muhimu ilikuwa ni kuzungumzia masuala ya amani na pia kuzungumzia masuala ya ukabila. Leo hii nilikuwa nasikia ripoti kutoka NCIC kulingana na shule zetu kuu, na sio ripoti ambayo inafurahisha zaidi. Na hizi ndio baadhi ya vitu ambazo tulikuwa tukizungumzia katika hiyo wiki tukiweza kucheza mipira. Tulipokuwa tukicheza kulikuwa na watu kutoka makabila mbalimbali, tabaka mbalimbali mambo kama so.
Naam.
Kwa mwisho tuliweza kuwa na washindi 20, nambari 1 hadi 4 katika vikundi vyote, na tuliweza kuwapatia zile uniforms, na pia kwa senior categories tuliweza kuwapatia fedha kidogo tu ya kuweza kujifurahisha nazo.
Naam.
Naam.
Na ilikuwaje? Manake pia tunaona marefari waamuzi walikuwa hapa, timu kuzileta.
Naam.
Nilikuuliza siku ya kwanza inakuwaje?
Naam.
Manake si rahisi. Ziko kampuni kubwa kubwa ambazo pia zinashindwa hata kuleta timu nne pamoja.
Ni kweli.
Imekuwaje?
Ni kufanya kazi na mashirika kadha wa kadha. Kama mwaka huu tumeweza kuwa na NACADA ambao wameweza kuwa pamoja na sisi. Tumeweza kuwa pamoja na National Cohesion and Integration Commission. Tuliweza kuwa na Coptic Hospital ambao pia walikuja kutoa masuala ya kiafya, na tuliweza kuwa na mchango kubwa zaidi kutoka Polish Aid, wale wenzetu kutoka kule Poland, ambao waliweza kusaidia katika kufadhili. Na muhimu kabisa ni ile network ambao tuko nayo hapa nchini. Manake tuko katika kikundi ya zile vikundi, zile organizations ambazo zinazungumzia masuala ya mipira ama michezo kwa manufaa ya jamii. Hiyo ndio maana unapata kwamba kuna timu imetoka kule Kilifi, kuna ile imetoka Taita, kuna ile imetoka kule Migori, Taisa kutoka Trans Nzoia, kule Trans Nzoia.
Kitale.
Wote walikuwa hapa.
Wote walikuwa hapo bila shaka.
Naam.
Nancy, mbali na ukufunzi, pengine kuna shughuli yote nyingine ambayo unafanya ama wewe ni mchezaji soka?
Kutokana na mpira, mimi ni hairdresser. Nimeenda shule na nikafuzu. Niko na diploma.
Na pengine una nia yote ya kutaka kuendeleza ujuzi wako wa soka mbele?
Naam, nikipata chance, nitafurahia sana.
Kama hii ya Kibera.
Naam.
Shikilie sana Ben. Shikilie, shikilie. Idi, pengine katika kufunza vijana una lengo gani kuendelea mbele? Manake vijana hawa pia wana masomo wanaendelea, wengi wana talanta, lakini tunaona talanta pia zikidorora, manake hakuna ule usaidizi ambao wanafaa kupata mbele. Unaonaje kama makocha mna mzigo ama?
Kweli kuna mzigo, lakini pia inategemea jinsi ambavyo unaandaa vijana wako. Sababu ukiangalia kama vijana hawa wa ligi ndogo, sisi huwa tunaangalia pia masomo. Hatusemi tu uweze kucheza kandanda, na wakati ambapo hufanyi vizuri shuleni, then kuna jinsi ambavyo sisi huwa tunakuweka mahali fulani.
Naam. Naam.
So una balance, kama mpira itakusaidia, tunajua masomo itakupeleka pia mahali fulani.
Na tukimalizia Ben.
Tukimalizia ni kwamba tuambie Wakenya kwamba tuweze kuungana, na michezo ni njia moja kubwa sana ya kuweza kutuunganisha sisi Wakenya.
Kweli.
Manake katika michezo hatuna ukabila. Katika michezo Hakuna niseme tofauti kubwa ile, ni umoja ndio tunaangalia ndani yetu.
Naam.
So tukiweza kushikana kwa pamoja, leo hii tunaona mipira ya Kibera ikiweza kuinuka, manake kwa miaka 9 tumeweza kuunganisha wale marefari na tumeweza kuunganisha wale macoaches pia, na wanafanya kazi kwa pamoja, na ndio maana unaona wakati huu zile trophy zote zimeweza kubaki pale.
Naam. Kibera.
Naam.
Naam, inaonyesha ni kazi nzuri sana ambayo mnaifanya na asante sana kwa kazi hiyo.
Najaribu.
Nikujaribu. Shukran sana kwa wale wote ambao wamefanikisha makala ya leo kupitia tu baadhi ya maoni ambayo umetuma kuhusiana na wanariadha ambao pengine unatarajia watawaze bora katika hafla ya leo.
Najaribu.
Augustine Wainaina anasema Vivian Cheruiyot ndiye. Matara Innocent, ningemchagua Conseslus Kipruto kwa kuwa amekuwa na umri mdogo na alimpiku Ezekiel Kemboi katika mbio za mita 3000. Waziri Fred Mose anasema from Kitengela anampigia debe Sumgong. Eric Mwangi anasema Rudisha. Geoffrey Nderitu anasema Julius Yego mrushaji ukuki. Alafu Kefa Bosire Nengo anasema nikiwa Kaloleni ningemchagua Conseslus Kipruto. Shukran sana Moha Mogeni kutoka Kisii bila shaka anasema salamu alaikum kaka, David Rudisha ni bora kuliko wote. Asante sana kwa leo waliofanikisha makala leo, waliotuma jumbe Peter Gachanga, Zakaria Nyadimo. Nasema shukran sana. Kufikia hapo sina budi ila kulikunja taratibu jamvi la Zilizala Viwanjani siku ya leo. Asante sana kwa wageni waliokuja, Bwana Ben na kikosi chako chote, shukran na kazi ambayo mnaiendeleza. Mimi nasema Mungu tu anaiona mwisho, maanake binadamu pia saa nyingine kukulipa inakuwa ni vigumu.
Nashukuru.
Tukutane tena kesho sana na wakati kama huu. Shukran sana.